Na UTPC ni muungano wa klabu za waandishi wa 26 zikiwa Tanzania bara na mbili zikiwa katika mikoa miwili ya visiwa vya Unguja na Pemba, kwa maana ya kule tuna klabu mbili, lakini mikoa ni zaidi ya mbili. Ni kutokana na ukubwa wa eneo ndio tukaamua kuwapa klabu mbili ambazo ni Zanzibar na Pemba, tukiwa na zaidi ya wanachama zaidi ya 1800 Tanzania nzima.
Uhuru wa kujieleza ni haki ya msingi ambayo inaruhusu watu kutoa maoni yao, watu kutoa mawazo yao, watu kutoa hisia zao na taarifa bila kuingiliwa au kuzuiliwa na kitu chochote, serikali, chombo chochote chenye mamlaka au binadamu yeyote, kwamba mtu huyu ana uwezo wa kutoa hisia zake, mawazo yake, maoni yake na taarifa.
Uhuru wa kujieleza ni ufunguo unaofungua mambo mengi sana katika maendeleo, katika kueneza dini, katika siasa, katika kukuza uchumi na kadhalika. Uhuru wa kujieleza katika zile nguzo tatu zinazosimamia swala zima la uhuru wa kujieleza, tukizi exercise vizuri, tukizitumia vizuri, tutajenga Rukwa yenye maendeleo na hatimaye Tanzania tunayoitaka. Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari kupitia Klabu ya Waandishi wa Habari wa Rukwa na Tanzania nzima kwa ujumla na pengine hata Afrika, Tanzania imekuwa ni mahali pa kujifunza, na sasa hivi rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan amekuja na R4. Sijui zile R4 tu kama tunazielewa na tunatembea nazo zile R4. Zile R4 ni nguzo muhimu sana ambazo tukizi exercise katika framework ya uhuru wa kujieleza tutajenga taifa lenye mshikamano mkubwa sana.
Shani kusoma katiba za taasisi zetu tulizoziunda kwa ajili ya kuhudumia watu kama miongozo yetu. Kwa hiyo Rukwa Press Club na ile UTP mna katiba yenu pia lazima muiangalie. Kwa hiyo itakupeni wigo wenu unakwenda mpaka wapi na wapi mnakomea.
Kwa namna ya pekee niwapongeze Muungano wa Klabu za Waandishi wa Habari nchini UTPC kwa kuona umuhimu wa mkoa wa Rukwa kuwa miongoni mwa wanufaika wa semina hii ya kukuza uhuru wa kujieleza. Ni bahati ya pekee kuwa miongoni mwa mikoa 8 katika mikoa 28 ya Tanzania iliyochaguliwa kushiriki katika fursa hii. Ndugu washiriki, ni imani yangu kwenu kuwa semina hii ya uhuru wa kujieleza itakuwa chachu ya kutangaza maendeleo ya mkoa na kazi nzuri zinazofanywa na serikali ya awamu ya 6 katika mkoa wetu wa Rukwa na katika taifa letu kwa ujumla.